Karibuni sana kwenye maelezo mafupi kuhusiana na utambulisho wa kampuni mama ya SSC Group. Wengi mmekuwa mkifahamu kuhusu SSC Capital au wakati mwingine mnaona kuna Shirka au SSC Properties. Kwa hiyo tumeamua hizi biashara zote tuzi organize na tuweke chini ya kampuni kubwa mama kama umbrella company inayojulikana kama SSC Group. SSC Group ni mkusanyiko wa biashara mbalimbali kwenye sekta tofauti ambayo tumeamua kuanzisha ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali tulizonazo kwenye jamii na kutoa mchango kama kampuni sekta binafsi na kuchangia kwenye maendeleo ya nchi. Na kikubwa vision yetu ni kutengeneza biashara, kutoa huduma, bidhaa ambazo zitakuwa zina mchango katika sekta zile ambazo tunaamini zina mchango mkubwa kwenye uzalishaji na katika kujenga uchumi wa nchi. Sasa SSC Group ndani yake tunafanya kazi kwenye sekta karibia nane. Moja ni huduma za ushauri, namba mbili ni huduma za kifedha, namba tatu tunatoa huduma za usafirishaji kwa maana ya logistics, namba nne tunatoa huduma ya chakula na kilimo kwa maana ya food and agribusiness, namba tano tuna huduma za majengo na kwa maana ya real estate. Namba sita tunatoa huduma za ujenzi kwa maana ya construction. Namba saba tuko kwenye sekta ya elimu na namba nane ni sekta ya media pamoja na teknolojia. Sasa yote haya tunayoyafanya ni kujaribu kuweka combination ya sekta zote hizi kuweza kufanya kazi zake vizuri, na tutapata maelezo kutoka kwa wawakilishi wa kila hizi kampuni kujua hizi kampuni zinafanya nini. Lakini kiujumla, kwenye ushauri tuna kampuni SSC Capital ambayo imekuwa ikitoa hizi huduma sasa kwa muda wa miaka 15, 16 naenda. Lakini ya pili ni kampuni ya Shirka ambayo inatoa huduma za uwekezaji katika nchi ya halal. Lakini kampuni ya Sprinters inatoa huduma za logistics zote ambazo zinatambulika kuanzia usafirishaji, masuala ya warehousing, clearing and forwarding na kadhalika. Lakini tuna kampuni ya SSC Properties ambayo inatoa huduma za real estate kuanzia ushauri, kusimamia ujenzi, kuuza, kununua properties na usimamizi wa majengo kwa maana ya property management. Lakini tuna kampuni ya Jabal Nur Foods ambayo yenyewe inatoa huduma ya kama nilivyosema pale mwanzo ya kilimo pamoja na chakula. Sasa hivi tuna bidhaa ya kahawa inaitwa Kahawia iko sokoni. Hivi karibuni tutaingiza products zetu zingine katika soko. Lakini pia tuna kampuni ya Kisura Builders ambayo yenyewe inatoa huduma sasa ya uuzaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi kuanzia tiles, sanitary ware, kitchen cabinets, steel structures, rangi na kadhalika. Lakini pia hivi karibuni itaanza kutoa huduma za repairs and maintenance kwenye majengo makubwa. Lakini tuna kampuni ya SSC Academy ambayo yenyewe imejikita zaidi kwenye masuala ya elimu na tumekuwa tukitoa hizi huduma kwa muda mrefu, lakini tumekuwa tukifanya zile training za kawaida, lakini sasa tunataka tuende mbali zaidi na kutoa elimu na vyeti vya muda mrefu, hasa katika yale maeneo ambayo tunahisi kuna uakisi mkubwa sana wa stadi kwa maana ya skills gap iliyopo Tanzania. Tunajua sasa kuna mambo ya AI, kuna mambo ya machine learning, watu wanataka wajue vitu kama financial literacy, watu wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha katika haya maeneo. Na eneo lingine ni kampuni inaitwa Smartup Media and Technologies ambayo hii itakuwa inatoa huduma za digital media pamoja na teknolojia kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali kwenye makampuni, mashirika, sekta ya umma na kadhalika. Kwa haya ni maeneo ambayo tunafanyia kazi. Vision yetu tunataka by kufikia mwaka 2030 tuwe tuna operate katika nchi tano na tuwe tumetengeneza ajira kwa maana wafanyakazi wanaozidi 100 kama kampuni, lakini pia tuwe tunatoa mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwakaribishe na karibuni sana kwenye kampuni yetu ya SSC Group.
Habari, karibuni. Naitwa Innocent Machali, Head of IT and Innovation at SSC Group. I head the IT and Innovation Department kwenye kampuni zote chini ya SSC Group. I deal with systems, innovation of mobile applications na cutting edge solutions zote ambazo tunazitumia hapa SSC Group na our companies. Karibuni Sprinters. Sprinters ni a modern logistics company ambayo inawasaidia watu wote ambao wapo kwenye industry ya usafirishaji. Tuna offer cutting edge solutions za kusafirisha bidhaa zako kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuanzia kwenye warehouse yako, Kuanzia kwenye storage facility yako, sisi tuna solutions ambazo zitakusaidia wewe kufacilitate hiyo transportation system yote. Karibuni sana.
Hello, naitwa Benjamin Msoro, ni afisa masoko na mauzo kutoka kampuni ya Kisura Builders. Tunawakaribisha nyinyi nyote muweze kufika katika ofisi yetu hapo Mbweni Masaiti ili muweze kujipatia vifaa bora kabisa vya ujenzi kwa ajili ya nyumba zenu, kwa ajili ya ofisi na kadhalika. Bila shaka tunauza vifaa kama tiles, tunauza sanitary ware ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya choo, kwa ajili ya bafu. Bila shaka hizo huduma zote tunazitoa. Kwa mfano, ukifika pale ofisini kwetu unaweza kujipatia tiles ambazo zina ubora kabisa wa hali ya juu kutoka India, kutoka Dubai pamoja na China. Lakini pia ukiacha tiles pia unaweza kujipatia bidhaa kama vyoo ambavyo vina ubora kabisa wa hali ya juu ambavyo unaweza ukazitumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Lakini pia hapo tumeweza kufungua showroom bora kabisa kwa ajili ya uuzaji wa rangi. Ukifika hapo unaweza ukajipatia bidhaa hiyo. Lakini pia hivi karibuni tutaweza kufungua showroom ambayo itakuwa rasmi kabisa kwa ajili ya uuzaji wa kitchen cabinets, lakini pia na hizi steels ambazo zinatumika katika ujenzi wa viwanda pamoja na godown. Karibu Mbweni Masaiti ili uweze kujipatia vifaa hivyo bora kabisa vya ujenzi.
Habari za leo, my name is John Gunda kutoka Kisura Builders, sub company from SSC. Sisi Kisura Builders tuna deal na construction of building materials which will occur to be tiles and sanitary wares, but also we deal with rangi pamoja na steel and kitchen cabinets. And tiles we import from India, Spain, Dubai. But also we have local tiles from Tanzania. In types of tiles, we have two types of tiles. We have ceramic and porcelain. Porcelain is high traffic area type of tile, and ceramic is low traffic area. You can ask me, low traffic area, what do you mean? Low traffic area, I mean residential tiles ya kuweka nyumbani ambayo kuna watu wachache, movement ni chache. Lakini high traffic ambayo ni porcelain ni kwa high traffic area kama hospitali, tunaongea kuhusu mall kama Mlimani City, zile ni porcelain tiles zinakaa zaidi ya miaka 20, 30 kwa sababu durability of the tile. Lakini pia tuna sizes ambaye kuna 40 kwa 40, kuna 50 kwa 50, 60 kwa 60 na pia 60 kwa 20 kwa floor. Kwa wall tunayo 20 kwa 25 kwa 40, tuna 30 kwa 45 na pia tuna 30 kwa 60. Hizi tiles zinakuja kwenye ubora hali ya juu, very good texture, very good designs. But also we have color. Color, we come with different designs, brilliant, which you can connect with the tiles and also environment that you think you can just click a picture and you have the house of your dream. But also connect kitchen cabinets. Kitchen cabinets is attractive. It brings everything. It brings life to the kitchen. So these types of materials we take from Germany. But also we have steel. Most of the people right now, they use steel to build godowns, even very, very, very big hospitals outside internationally, but also we want to bring this nationally to Tanzania as a new type of infrastructure to these types of building. Kisura is to bring and to innovate solution to different types of customers. We're talking about standard, but also high. That's why we try to find solution which we can bring from different countries, different types of materials and standard. We are not here for the price, but we are here for solution. Thank you.
Habari zenu, naitwa Zulfa Mstiri, natokea SSC Capital. SSC Capital ni kampuni inayohusika na utoaji wa huduma wa ushauri wa kifedha, uwekezaji pamoja na maendeleo ya kibiashara. Miongoni mwa huduma tunazozitoa ni corporate advisory, asset management, capital raising pamoja na mergers and acquisition. Karibuni sana SSC Capital.
Hello, habari. Naitwa Kelvin Ezekiel, ni Content and Graphic Designer wa SSC Group.
Na leo nipo hapa kuzungumzia kampuni yetu ya SmartUp Media and Technologies. SmartUp Media and Technologies ni kampuni tanzu ya SSC Group ambayo basically ina deal na maudhui ya kidijitali ikiwemo ni pamoja na content za video, sauti ambazo zinalenga kuleta maarifa na hamasa katika sekta mbalimbali za fedha, uchumi, uwekezaji pamoja na teknolojia. Basically, SmartUp Media and Technologies tuna deal na huduma kuu za aina mbili. Ya kwanza kama nilivyosema ni kutengeneza maudhui mbalimbali ya kidijitali ambayo maudhui haya yanalenga na kuleta elimu na maarifa kwa watu wa rika zote na mataifa yote. So maudhui haya yanabeba katika namna tofauti ikiwemo pamoja na video mbalimbali za elimu za madarasa, lakini pia mahojiano na viongozi wakubwa au maarufu katika sekta hizi, pia kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika sekta ya biashara, uchumi na uwekezaji pia. Katika huduma ya pili ambapo ni huduma ya teknolojia, tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma kama za graphic designing, web hosting, product development, networking, lakini pia tuna matumaini ya kuwa na teknolojia yetu ya akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. So nawakaribisha wadau wote na wateja mbalimbali kama makampuni na taasisi binafsi kwa ajili ya huduma zetu ambazo zimewalenga wote na hazina ubaguzi wowote. So karibu SmartUp Media and Technologies.
Habari, naitwa Ramadhan kutoka SSC Property, kampuni tanzu ya SSC Group. Tunajihusisha na huduma ya uwekezaji wa mali zisizohamishika, yaani real estate, kama vile majengo pamoja na ardhi, tukitoa huduma bora za ushauri, property management, property development, brokerage na land bank. Ikiwa unahitaji ofisi, nyumba au fursa za kiuwekezaji, SSC Properties tuko hapa kukuhudumia. Karibuni sana, asante.
Habari zenu, naitwa Zulfa, natokea Shirka. Shirka ni nini? Shirka ni kampuni ya uwekezaji inayotoa huduma ya halal investment. Kwa nini utumie Shirka? Namba moja, inakusaidia kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya halali. Namba mbili, inakusaidia kufanya analysis juu ya performance ya makampuni. Namba tatu, inakusaidia kukuletea karibu maeneo mengine ya uwekezaji. Unaweza kuipata application ya Shirka kwa kutumia simu yako ya kiganjani. Kwa watumiaji wa iPhone wanaweza kuipakua kupitia App Store, na kwa watumiaji wa Android wanaweza kuipata kwa kupakua kupitia Play Store. Karibuni sana Shirka.
Habari, naitwa Ramadhan kutoka Jabal Nur Foods, kampuni tanzu ya SSC Group. Tupo katika sekta ya kilimo, tunafanya kazi na wakulima kama vile kununua mazao, kuiongezea thamani na kuyapeleka sokoni. Kwa sasa tumeanza na zao la kahawa na bidhaa yetu inaitwa kahawia. Tunainunua kwa wakulima, tunaiongezea thamani na kuipeleka sokoni, na hivi karibuni tutatambulisha bidhaa nyingine. Asanteni na karibu.